Mtazamaji wa Mashushi TV, itoshe kusema kuwa fainali ni anasubiriwa tu kati ya mshindi ni kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Ihefu Sports Club, ambapo mechi inachezeka kesho katika dimba la Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Lakini kwa hili hapa ni goli la pili la ushindi kwa upande wa Azam FC iliyofungwa na Feisal Feitoto mnamo dakika ya 72 na 3 kuelekea 80. Lakini hili hapa ni goli la kwanza ambalo limefungwa na Abdul Suleiman Sopu mnamo dakika 42 kwa mkwaju wa penati. Na haya hapa tunasema ni kwa ujumla ya magoli yote ambayo ameweza kupatikana katika mechi ya hatua nusu fainali ya kwenda fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup, ambapo kama hapo awali ilikuwa linaitwa ni michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sport Federation Cup, ambapo mechi hii ilikuwa inachezeka katika dimba la CCM Kirumba ni pale jijini Mwanza. Mechi inaanza saa 9:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Azam FC wakatangulia kupata goli la mapema kupitia kwa Abdul Suleiman Sopu katika mkwaju wa penati, na mashabiki wa Azam vibe likarudi ama likainuka, huku mashabiki wa Coastal Union walikuwa bado nyuso hazina furaha. Lakini mnamo dakika 72 Feisal Feitoto akaja akaelekea Azam FC goli la pili, assist kutoka kwa yule aliyefunga goli la kwanza kwa mkwaju wa penati ni Abdul Suleiman Sopu, ambapo ndiye aliweza kupiga kona, na alichokifanya Feisal Feitoto ni mpira ule aliweza kudonyoa kwa utosi wake, huku mlinda mlango wa Coastal Union Ley Matampi alikuwa hana la kufanya na akaweza kushangaa tu, huku mabeki wote wa Coastal Union walikuwa wakimshangaa tu Feisal Feitoto akiruka free head up, na Azam FC akaweza kupata ushindi wa magoli 2-1, magoli ya Feisal Feitoto pamoja na Abdul Suleiman Sopu. Kama inavyokumbukwa, Abdul Suleiman Sopu ni mchezaji wa zamani, mshambuliaji kutoka katika waajiri wake wa zamani, kwa sababu alikuwa anacheza na waajiri wake wa zamani ambao ni Coastal Union, lakini Azam FC kwa Feisal Feitoto ni Zanzibar Finest kutoka pale katika viunga vya Jangwani kwa maana wananchi, lakini akarudi tena Azam FC. Full time katika dimba la CCM Kirumba ni hatua nusu fainali imeweza kumalizika na ameweza kupatikana mshindi ni Azam FC ambaye anamsubiria mshindi kati ya mechi ya kesho majira ya saa 9:30 alasiri kuelekea saa 10 ni kati ya Ihefu Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club. Azam FC tayari mguu mmoja tayari ameweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kwenda kucheza fainali ya CRDB Bank Federation Cup, kombe la shirikisho. Hatua nusu fainali imemalizika tayari, mtu ambaye wa kwanza ambaye amepatikana na ameweza kujulikana rasmi anakwenda hatua ya fainali ni Azam FC, wakijiita timu bora na maskani yao ipo katika kule nje kidogo jiji la Dar es Salaam, wamejitenga kabisa nje ya mji kule ni maeneo ya pwani pwani, ni Chamazi Complex. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Kama mara kwanza kujiunga na sisi, ni kombe na nikusibonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike na comment na kushare kuweza kupata taarifa zote za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Official Moto Msanoaji, ni follow kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Napatikana kwa jina moja la Official Moto Msanoaji. This is Mashushi TV, the brand of East Africa, na kuachia mtazamaji wa Mashushi TV utazame magoli yote, goli la kwanza kwa mkwaju wa penalti na goli la pili la free header hapa, assist kutoka kwa mfungaji wa goli la kwanza ambaye ni Abdul Suleiman Sopu ambaye ametoa assist ambapo alienda kupiga kona mnamo dakika ya 72 kuelekea ni dakika 45 za kipindi cha pili. Wala afwa minkum wa ila liqa.